Katika kaunti ya Kisii wamekashifu kujiuzulu kwa mweka hazina wa kitaifa wa chama hicho Omingo Magara kwa madai ya kukosa kuteuliwa moja kwa moja kuwania kiti cha useneta wa kaunti hiyo. Wakiongozwa na mwaniaji ugavana wa tiketi ya chama hicho Ezekiel Machogu, wakati wa mkutano na wajumbe wa kazi wa kaunti ya Kisii, wanasiasa hao wamesema UDA chini ya mgombea wao wa urais William Samoei Ruto ni chama cha kidemokrasia ambacho kilitoa usawa kwa wote. Machogu ambaye ni mbunge wa Nyaribari Masaba amesema kiongozi huyo wa chama hicho hatatoa tiketi ya moja kwa moja kwa mtu yeyote akiwemo yeye, na kuwataka wagombea wote kujiandaa kwa uteuzi wenye ushindani mkubwa, akitoa wito kwa umoja katika wafuasi hao. Machogu pia ametoa wito kwa wakazi kumpigia kura Ruto kama rais wa tano wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Everybody who is in UDA, who is loyal, bado amebaki hapa UDA.
Lazima tukae pamoja, lazima tuwe na nia moja, lazima tupate nafasi ya kuwaeleza wananchi sera na mipango ambayo iko katika UDA, katika Kenya Kwanza.
Chama chetu kimekumbwa na mambo mengi hivi karibuni, lakini tunataka kusema ya kwamba hiyo ni kawaida. Hakuna chama ambacho kiko na urahisi wakati huu ambao watu wanaelekea nominations.
Kwingineko, serikali za kaunti nchini ziko mbioni kuandaa bajeti ya mwaka.